Naibu Rais wa Kenya Rigathi Gachagua amemtaka mkurugenzi mkuu wa huduma ya kitaifa ujasusi NIS Noordin Haji ajiuzulu, akimlaumu kwa kushuhudia kile alichokieleza kama kupungua kwa ufanisi wa taasisi hiyo chini ya uongozi wake. Akizungumza kutoka Mombasa Jumatano hii, Gachagua alilalamika kuwa tangu Haji alipomrithi Meja Jenerali mstaafu Philip Wachira Kameru mnamo Juni mwaka 2023, NIS imekuwa haifanyi kazi ipasavyo, ikishindwa kutathmini kwa usahihi hisia za umma, hasa kuhusu muswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao sasa umeondolewa. Namsikitikia Rais Ruto kwa sababu taarifa hii haikuwa ikimfikia. NIS imepewa jukumu la kutoa taarifa kama hizi, na hapo ndipo tatizo lipo. Tuna NIS isiyofanya kazi ambayo imemweka wazi rais, serikali na watu wa Kenya, alisema. Noordin Haji lazima awajibike kwa vifo vilivyotokea, vurugu zilizoshuhudiwa na kwa kushindwa kumshauri Ruto, serikali na Kenya ipasavyo. Yeye lazima si tu awajibike, bali pia ajiuzulu kutoka ofisi hiyo na amruhusu rais kumchagua mkurugenzi mkuu mwenye uwezo. Kwa mujibu wa Gachagua, kama Haji angemshauri Ruto ipasavyo kuhusu upinzani mkubwa wa umma kwa muswada huo, Ruto asingeupeleka bungeni, hivyo kuzuia maandamano ya kitaifa yaliyoongezeka zaidi Jumanne na hatimaye waandamanaji kuvamia bunge. Watu walilazimika kufa, mali kuharibiwa na maandamano kufanyika ili rais ajue hisia za Wakenya, ili hali kuna shirika linalofadhiliwa na Wakenya kumjulisha rais na umma kuhusu hisia za Wakenya. Maafisa kutoka huduma ya kitaifa ya polisi NPS wamenieleza kwa siri kwamba hawakupokea taarifa za kijasusi mapema kuhusu ukubwa wa maandamano hayo. Kamwe waandamanaji hawajawahi kuvamia bunge. Gachagua aliendelea kumkosoa vikali Haji akidai kuwa hafai na hana sifa za kushika nafasi ya juu katika NIS. Wakati alipoteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu, aliwafukuza watu wote waliokuwa wakubwa kwake alipokuwa kwenye huduma kwa sababu ya hali ya kutokujiamini, akiidhoofisha NIS na kuifanya isifanye kazi ipasavyo. Alisema wakurugenzi watatu walifukuzwa na kupewa kazi za mezani katika serikali. Wasaidizi wa wakurugenzi 13 wanaume na wanawake wenye rekodi nzuri ya ujasusi na uchambuzi waliondolewa kutoka NIS, wakiacha ganda chini ya mkurugenzi mkuu asiye na ufahamu wa kuendesha shirika hilo. Ndio maana sekta ya usalama ilishikwa na mshangao na nguvu za maandamano hayo. Kama Noordin Haji angefanya kazi yake ipasavyo, tusingekuwa hapa tulipo leo. Mwisho wa kumnukuu.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.